Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Naibu Waziri ya Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Justina Mhagama leo Agosti 10 katika uzinduzi wa kamisheni ya TACAIDS amewataka kamisheni ya mfuko huo kujenga uwezo wa ndani kukusanya rasilimali hizo kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya tatizo la ukimwi nchini.
Malengo na makusudio ya kisheria ya mfuko yako wazi. Ninyi kamisheni, isimamieni secretariat ya TACAIDS, simamieni bodi ya mfuko. Resources zote zinazopatikana zitumike vizuri. Kama ni rasilimali fedha, vifaa na vitu vingine vyovyote vitumike vizuri, lakini tujenge uwezo wa ndani wa kukusanya rasilimali hizo kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya tatizo la ukimwi nchini. Tunajua wote sasa hivi tafaruku kubwa uliopo ulimwenguni ni ugonjwa wa korona. Sasa tusije tukawa tunaendelea kupambana na ugonjwa wa korona tukasahau kuna hili tatizo jingine.
Vilevile ameitaka kamisheni hiyo kuwa kipaumbele katika kutoa haki ya kuishi kwa Tanzania kwa kuwasaidia kuwa na afya bora hasa katika eneo la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kamisheni hii kutoa haki ya kuishi kwa Watanzania kwa kuwasaidia kuwa na afya bora, na kwenu nyie hasa katika eneo la hawa wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hawa ni Watanzania, wana haki sawa na Watanzania wengine, wana haki ya kupata huduma zote na hasa huduma za afya kama Watanzania wengine. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwanza mnalinda haki za wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini ni lazima pia, kwa sababu swala la afya bora ni haki ya Watanzania, kulinda pia haki ya Watanzania wengine ambao hawajaambukizwa kutokuambukizwa na virusi vya ukimwi.
Amesema Tanzania imepiga hatua kubwa katika kudhibiti virusi vya ukimwi hasa kwa wale watumiaji wa dawa hizo za kufubaisha virusi hivyo na pia kupungua kwa vifo vya waathirika wa ukimwi.
Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa katika kudhibiti VVU na ukimwi, na mwenyekiti nakupongeza sana. Ninaamini mafanikio haya ni pamoja na kazi yako nzuri. Kwa nini tunasema kwamba tumepiga hatua kubwa? Na hii nitaomba niiweke vizuri hapa na Watanzania kwa kweli wapate taarifa hizi. Kiwango cha upimaji wa VVU kwa Watanzania kimeongezeka kutoka asilimia 61 ya makadirio ya watu wanaoishi na VVU ama WAVIU kwa mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 83 kwa mwaka 2019.